Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni tabu kweli kweli. Hivi nani anahusika jamani kumuibia views za Nandy huko YouTube? Nani anamuibia views zake? Wale, Nandy ameshindwa kuvumilia na kuamua kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa kuhusu swala la viewers katika ngoma yake mpya ya Na Nusu kupungua. Viewers anadai kwamba zikifika 900,000 zina drop, zinaenda mpaka 800,000 up to 700,000. Ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake. Ameandika hivi: nimevumilia, hii ni siku ya 4 sasa. Huko YouTube vinatokea vitu vya ajabu sana. Ni nini tatizo? Ni nini? Kwa nini kila nikifikisha 900,000 viewers wanarudishwa nyuma mpaka 800,000 au 700,000? Jamani, hii siku ya 4 sasa naona miujiza tu kwenye akaunti yangu. Nilikuwa na viewers 934,000, nao eti zimerudishwa nyuma mpaka 800,000. Ni nini? Sitaki kuhukumu watu jamani. Naomba watu wa IT mnisaidie, kuna nini? Why huu mchezo unatokea wa ajabu? Tatizo ni nini jamani? Na kama ni michezo mibaya ya fitna binafsi, basi wala Mwenyezi Mungu atawalipa watu wote ambao mnanifanyia michezo hiyo. Sio maneno yangu mimi Middle Simba, ni maneno ya msanii wa muziki wa Bongo Flava, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Faustina Charles Mfinanga maarufu kama Nandy. So hapo mwishoni anadai kwamba kama ni michezo michafu au michezo mibaya ya fitna, basi wala Mwenyezi Mungu atawalipa. Sasa watu wengi sana baada ya kuiona hiyo post ya Nandy akilalamika kwamba viewers katika video yake na nusu zinapungua badala ya kupanda, watu wengi wamemwattack Diamond Platnumz wakidai kwamba Diamond ndo mwenye hiyo michezo. Mfano huyu anaitwa Alamba Rashid anasema michezo ya Diamond hiyo. Sitaki kusoma sana comments za watu ambao wanamwattack Diamond Platnumz moja kwa moja, lakini watu wengi sana nimeona wanasema kwamba hiyo michezo ya kuibia watu views anaifanya Diamond Platnumz, kitu ambacho sio cha kweli. Kitaalam hakuna mtu mwenye uwezo wa kuingia katika YouTube channel ya mtu eti ya Nandy alafu aanze kuiba views za Nandy, anazipeleka wapi kwa mfano? Hakuna mtu mwenye uwezo huo. YouTube wako very systematic na wako very smart. That's why mtu uwezo kanunua viewers katika mtandao wa YouTube alafu akaunti yako ika remain safe. Kama ni mtu ambaye unapenda kufanya michezo hiyo, basi akaunti yako haiwezi kufikisha hata mwezi, lazima itakuwa suspended. So kama Nandy anavyosema kwamba kama kuna mtu anamfanyia michezo mibaya ya fitna, basi wala Mwenyezi Mungu atamlipa Nandy. Naomba nikutoe wasiwasi kwa kusema kwamba kuna mtu anayekufanyia michezo michafu. Sometimes systems za YouTube waga zinahesabu viewers ambazo wao wanahisi ni spam, zinajichanganyaga, alafu hizo views zinahesabika. Jamani, naomba nikujuze tu kwamba mtu akiingia kwenye video ya mtu alafu akaitazama kwa muda usiozidi sekunde 10, basi hiyo views ya huyo mtu haitahesabika. Na kama bahati mbaya ikitokea system ya YouTube ikaihesabu hiyo views baadaye, ndo yanatokea hayo kama ya Nandy, ile video views zake zinasimama, alafu wanaanza kutoa zile views ambazo wao wanahisi ni spam. Pia kuna sababu nyingine ukiachana na hiyo ya mtu kuangalia video ya mtu kwa muda usiozidi sekunde 10. Pia kuna nyingine hii ya mtu kuangalia video ya mtu kwa kutumia IP ile ile. Kuna kitu kinaitwa IP address. Wa YouTube waga na track hiyo IP address na wanajua kila kifaa ambacho kinaingia YouTube na kuangalia kazi ya mtu au kufanya shughuli yoyote ile katika mtandao wa YouTube. So wao waga wanajua kifaa ambacho wanakitumia kuangalia video fulani. So huenda kuna mtu maybe ana email kama 5 katika simu yake, alafu anaingia kuangalia video ya Nandy na nusu. So YouTube wakigundua, wakitrack ile IP address wakagundua IP ni ile ile, wanaziondoa zile views ambazo wao wanahisi ni fake. Hiyo ni baada ya kusimamisha kwanza views katika ile video kuendelea kusoma, wanasimamisha kwanza. Ndio maana unaona Alikiba alikuwa analalamika kwamba video yake inaganda, views haziongezeki. So wanasimamisha kwanza, alafu wanaondoa zile views ambazo wao wanahisi ni spam. Na kama wameondoa views ambazo wanahisi ni spam kimakosa, baadaye watakuja kuzirudisha tu. Kama hizo views za Nandy nyingine zimeondolewa kimakosa, baadaye watakuja kuzirudisha. So unapotumia kifaa kile kile kutazama video, hata kama una email 10, ukavunga eti ukibadilisha email, basi views zitasoma.
Ndugu yangu, unajidanganya we mwenyewe. Baadaye hizo views fake zitakuja kutolewa. Unajua wasanii wana magroup ya WhatsApp na sehemu nyingine tofauti tofauti, na hayo magroup ni ya wale mashabiki zao. Mashabiki waga wanaambizana bila kujua, wakitumiwa link wanaingia tu na kuanza kutazama video, wanahisi wanaongeza views, kumbe baadaye system za YouTube zikija zikakaa sawa, hizo views zitakuja kuondolewa. Kuna wale wanaingia wanatazama haraka haraka, hata sekunde 10 hazijaisha, alafu wanatoka, jamani ingieni tena, views zitaongezeka na vitu kama hivyo. Baadaye system za YouTube zikija zikakaa sawa, basi hizo views zitatolewa na zitakuwa kama spam. Bane, so kwa wale ambao mlikuwa mnalalamika sana kwamba Nandy anaibiwa viewers, no, hakuna mtu ambaye anaweza kuingia kwenye channel ya Nandy alafu akamwibia views. Zipo sababu nyingi sana, hizo ambazo nimezitaja hapo ni baadhi tu. Ya kwanza ni ile ya mtu kuingia katika video ya mtu alafu anaitazama kwa muda usiozidi sekunde 10 alafu anatoka. Ikitokea bahati mbaya system za YouTube zikaihesabu hiyo view, basi baadaye zitakuja kutolewa hizo views zote ambazo watu wameingia wakatazama hizo video kwa muda usiozidi sekunde 10. So wasanii nitakiwa muelimishe mashabiki zenu ambao wako katika magrupu yenu huko ya WhatsApp wanaosupport kazi zenu. Pia ya pili nimeiongelea hiyo ya IP. YouTube nimewambia kwamba wana track ile IP address ya kila device, na wakishagundua kwamba unatumia device ile ile kutazama video ya msanii fulani, basi baadaye watakuja kuziondoa hizo views zote ambazo ni fake. Ebane, naomba nikusomee comments za baadhi ya watu kuhusu hiyo post ya Nandy. Tuanze na Rosalie, ni msanii wa muziki kutoka hapa East Africa, alisema ka jamani why? Rafiki wa Rayvanny alisema tatizo lako unatoa 400,000. Huyo anaitwa Wema Sepetu Queen akasema mimi asubuhi saa 11 niliona 945,000. Nashangaa sasa hivi imeshuka tena. Yaani nasikia uchungu kwani nimeona mwenyewe hii michezo mibaya jamani, lakini kama ipo ipo tu. Official Nandy, piga moyo konde mwaya. Anaitwa nani huyo? Ni domo na nusu, hakuna mwingine jamani. Huyo anaitwa Nasimo anasema he, hata wewe naye umeamua kupaza sauti sawa, lakini kuna umuhimu wa kulalamika, maana kukaa uchi kote vile bado mtu akuhujumu kweli, lazima ikuume jamani. Hakuna mtu anayemfanyia michezo hiyo, michezo hakuna mtu anayeweza kuifanya. Huyu anaitwa Michambo Plus akasema watakuwa watu wameangalia wakaona mbovu, alafu wakarudi kutoa view yao. Huyu anaitwa nani? Mjukuu The Brand anasema lipa watu mishahara. Anaitwa Finamango anasema hata kwa Kiba huwa inazingua sana. Jamani, watu wengi sana wanalalamika na wengine wanahukumu baadhi ya watu bila kuelewa kitu gani kinatokea, kitu gani kinasababisha na vitu kama hivyo. Sitaki kuongea sana. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.